Mambo vipi mwanafamilia wa Rick Media, mimi naitwa Ricky, karibu sana. Of course ni kipindi kipya kinaitwa BusinessTrip. Hapa tunakutana na wafanyabiashara ambao kimsingi wanatuambia kuhusiana na safari za biashara zao mpaka sasa hivi kufanikiwa kwa namna moja ama nyingine, au katika stage ambayo wapo wanaifanya kwa sasa, lakini sio ile ambayo walikuwa hapo awali. So leo niko na Mnyalu. Huyu jamaa bana, yeye by the way ana mambo mengi sana ambayo anayafanya. Tumeona mtandaoni ni kama vile comedian, ni kama vile MC, lakini ni mfanyabiashara pale KARIAKOO. So kuna mengi kuhusu yeye tunaenda kuyafahamu hapa kupitia Rick Media. Nikukumbushe tu kwamba tunadhaminiwa na Mtashi Motors, wauzaji wa magari na kuagiza pia magari kutoka nje ya Tanzania. Kama unahitaji gari kutoka Japan, basi unaweza kuagiza na Mtashi Motors, bila kuwasahau Goldberg. Hii hapa bia nambari 1 nchini Tanzania, inapatikana kwenye liquor store zote Tanzania. So ukifika tu ambie nipatieni Goldberg niweze kuwasema kumwagilia moyo wangu vizuri. Lakini pia bila kuwasahau tupo pia na Webline Computers ambao kimsingi ndio ambao wametudhamini kuhusu masuala mazima ya vifaa, lakini pia bila kuwasahau Premier Bet, beti kistaarabu pale kupitia Premier Bet. Sasa hivi wana muonekano mzuri sana kupitia website yao ya Premier Bet, so unaweza kubeti huko ushinde mamilioni. My brother, uko poa?
Yes. Bana, mimi niko poa ndugu yangu.
Ete? Tunakufahamu kama Mnyalu, MC Mnyalu uko mtandaoni. Tupe kidogo tukufahamu kidogo tu kwa ufupi, jina labda halisi na nini.
Majina yangu halisi wananiita Oscar. No, nimepewa naitwa Oscar Msafiri Kiseo. Yes, hayo ndo majina yangu halisi.
Okay.
Yeah, ila mliozoea kuiona mtandaoni hayo ndio Mnyalu.
Mnyalu umetokea Iringa?
Yeah, Mnyalu, mi by the way ni mtu wa Iringa kabisa.
Ah, okay. Kwa hiyo ni Mnyalu OG.
Ni Mnyalu if tena. Kama unaweza kuongea kietu zungumza.
Ah, mimi najua. Mimi napitaga tu pale, kwa mimi naenda Mbeya na kuacha pale.
Ndugu yangu mtani, ndugu yangu, perfect.
Yeah, sure. Hongera sana. Nimeona biashara yako ambayo jinsi ambavyo unaifanya. Pengine mtu anaweza akasema mpaka Mnyalu leo hii anaonekana kwenye mitandao kwa namna hii, basi alikuwa na safari ndefu sana ya kufika hapa alipofika sasa. Tukiacha kwenye profile ya biashara ambayo unaifanya, Mnyalu alikuwa anafanya nini kabla ya biashara? Alisomea nini kama alipata nafasi ya kuingia darasani? In case watu pia wafahamu, ngoja tu niwarahisishie.
Yeah.
Nimesoma bwana na ndugu yangu Mnyalu.
Ricky, unajua, labda mimi niwaambie sasa wananchi wa Tanzania. Mimi nimefanya, wewe unakumbuka tumefanya Sauti 2013 mpaka 2016.
Yeah. Yeah, mpaka 16. Yes.
Bachelor ya ualimu.
By the way, mimi ni mwalimu, naye pia ni mwalimu.
Ndugu yangu hata sielewi huko kwenye media. I don't know, yani ilikuwaje mpaka ukaenda kwenye ualimu. Yeah, lakini kimsingi nimesomea ualimu. Mimi ni mwalimu.
Okay.
Kwa habari ya taaluma mimi ni mwalimu. Yes.
Okay.
Nafikiri nimejibu vizuri hilo swali.
Baada ya kutoka kwenye ualimu, transformation ya kutoka kwenye ualimu mpaka kufika kufanya hii biashara, kuna kitu gani ambacho kilitokea hapa? Maana kuna kipindi fulani ulikuwa unafanya MC, wewe ni MC pia na nini.
Yeah.
Ilikuwaje hii safari yote ukatoka kwenye ualimu tukaingia kwenye biashara?
Ebana, maisha. Tumetoka kwenye ualimu, tumemaliza ualimu, tuko mtaani. Tulikuwa tunasubiria kuajiliwa. Tulikuwa tunaamini hivyo, tukimaliza kusoma what next ni kupata ajira, twende tukaitumikie taifa. Lakini kilichotokea ni kwamba mara baada ya kumaliza chuo tulikaa sana mtaani.
Yeah.
Si ndio?
Yeah, sure.
Mimi pamoja na kwamba nimesoma ualimu nini nini na vitu vyangu, hata hivyo wewe umeongea na tu vitu wangu, by the way nilianza kujitafuta kwenye mambo ya comedy.
Yeah. Yeah.
Mimi nimefanya comedy na nafikiri kwa tulikuwa tukikutana kwenye majukwaa ya uchekeshaji wima, stand up comedy. Yeah, nimefanya, lakini sidhani kama comedy ilinipa kitu fulani ambacho mimi nilikuwa nafanya nini nakitaka. Nika shift, nikaingia kufanya UMC, nimefanya UMC. Hiyo mpaka leo.
Haikuwa ndoto yako kufanya comedy?
Hapana, comedy no, ni ndoto yangu.
Kwa nini unasema kwamba haikukupa? Kwa sababu yenyewe iko pale na wewe ulitakiwa kuitumikia tu.
Exactly, ni kweli, lakini unajua Rick, kama unafanya kitu katika muda fulani alafu hakikupi matokeo unayotaka, sio vibaya, auachi, una stop, unajaribu kuangalia fursa nyingine, lakini kwa sababu hicho kitu tayari kipo, mimi naamini you'll go back for it na utafanya.
Okay.
Yani.
Kwa hiyo bado tutarudi kwenye comedy.
Comedy ndio, na hata huyu Mnyalu watu wanayemjua mtandaoni, ile ni comedy, vituko vile.
Ah, okay. Ah, yes, yes. Yes, of course.
Kama sio comedy, I don't think kama watu wanaweza wakamuelewa Mnyalu au hivyo.
Okay.
So Tumetoka kwenye comedy, mimi nikaingia kwenye ushereheshaji. Sawa. Nimefanya ushereheshaji, nimeenda kwenye ushereheshaji. Back in the days nilikuwa Mwanza, Mwanza Rock City, ambapo ndo nyumbani tulipokaa tukisoma, unajua eh?
Yeah.
Baada ya kuona pia nipo kwenye UMC, kwa mfano Mwanza, soko la Mwanza kidogo lilikuwa kama naona ni gumu, si ndio? Ikatokea vitu fulani vikanifanya nihamie Dar es Salaam. Sawa, nilipofika Dar, uwezi ukasema tunategemea sherehe. Tukaanza sasa kujitafuta kwenye mambo mengine. By the way, mimi nilikuwa napenda biashara muda mrefu. Ya, nikaingia KARIAKOO, nimeingia KARIAKOO kama mwajiliwa kwenye ofisi ya mtu fulani. Sawa.
Okay.
Ya, kwa nimeendelea kufanya, nimefanya baadaye.
Ulikuwa unauza duka.
Ya, nilikuwepo nauza duka, si ndio? Nauza duka na back in the days nauza duka, yule jamaa alikuwa anajua yule jamaa ni mtu mzuri sana kwenye mambo ya matangazo.
Nani wewe?
Sidhani kama itakuwa ni hekima au kama unaruhusu niseme, mimi nasema.
Naruhusu, haina shida, haina shida.
Mimi nilikuwa nafanya kwa perfect kwa ndugu yangu.
Watu lazima wajifunze.
Nipo KARIAKOO. That brother ni ndugu yangu. Sawa sawa. Nimefika Dar es Salaam, mtu wa kwanza kufanya kazi ofisini kwake ni Nipo KARIAKOO.
Nipo KARIAKOO.
Yes.
Okay.
Kwa Nipo KARIAKOO mimi nilikuwepo kama kijana. Kachukue, kachukue.
Okay.
Umeelewa? Kwa tumeenda kama kijana ambaye nipo kwenye ofisi ya Nipo KARIAKOO. Though pia that brother ni ndugu yangu.
Okay, ndugu yako.
Yeah, ni ndugu yangu kabisa. Kwa hiyo nimekuwepo pale, lakini baadaye nikaondoka. Nilivyoondoka nikaanza kusimama mimi kama mimi. Hapo mimi ndo nikawa winga sasa.
Winga.
Winga mzoefu.
Na tutafika huko mbele zaidi. Kutoka kuwa na degree kwenda kuuza duka KARIAKOO, in which watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti wakilinganisha elimu zao na kile ambacho wanakifanya na kazi ambayo wanaifanya.
Yeah, sure.
Hakukuwa na ugumu kwako kwenda kufanya kazi ambayo pengine mtu anaweza akaichukulia kwamba wanafanyaga tu watu fulani ambao wametoka zao Iringa, wale ambao wao wametoka wapi mkoani, anakuja kujitafuta Dar es Salaam, anakuja kufanya hivyo. Ugumu ulikuwa wapi na urahisi pia ulikuwa wapi kukuinspire wewe kukubali kufanya kazi ya kuuza duka?
Unajua mimi na asili moja. Mimi huwa sichagui kazi. Yaani hiyo nature. Wewe unakumbuka tukiwa Mwanza sauti, sawa sawa. Kipindi tunasoma tuko chuo, mimi nilikuwa naendesha boda boda.
Yeah, sure.
Nilikuwa na bike na ride naendesha, nikimaliza masomo darasani nilikuwa nafanya nini? Naendesha boda boda. Kwa hiyo niko na nature hiyo, huwa sichagui nini? Kazi.
Kazi.
Kwa at a time nipo Dar es Salaam, afu nikwambia Dar es Salaam nilikuja kipindi hicho mdogo wangu alikuwa anaumwa. Nafikiri hicho ndio kitu pekee kilichonifanya niondoke Mwanza.
Okay.
Yeah, pamoja na mambo mengine yote.
Familia ilikuwa yuko Dar es Salaam?
No, haikuwepo Dar es Salaam.
Mdogo wako alikuwa anaumwa, yuko Dar es Salaam.
Yeah, mdogo wangu alikuwa admitted hapo Muhimbili.
Ah, okay.
Yes.
Kwa hiyo ikabidi wewe uje umsimamie. Kwa hiyo kilichokuleta Dar es Salaam haswa kilikuwa ni kuja kumsimamia mdogo wako, kumuuguza.
Kumsimamia sina. Exactly. Yeah.
Okay.
Hicho ndio kilikuwa kitu kikubwa kilichonitoa. Japo kulikuwa kuna vitu vingine vingine, lakini hicho nafikiri ndio kilikuwa kikubwa.
Okay.
So ni moment mdogo wangu namuuguza, mimi nilikuwa nashinda sana hospitali. Sawa. Mdogo wangu alikuwa na saratani. Sawa. Wanapata matibabu yale ya kemo, si ndio? Kuna muda mrefu sana wa kuonekana yuko pale hospitali, si ndio? Kwa hiyo mimi kipindi nipo hospitali, jamaa zangu KARIAKOO akaniambia hapana, ukimaliza toka njoo hapa, sawa sawa, kutakuwa kuna chochote unafanya alafu unafanya nini? Unapewa. Kwa hiyo nikiingia hospitali mpaka muda fulani nachomoka, sawa sawa, asubuhi. Ikifika saa nakuja nafanya majukumu yangu saa 6 hapo 7 mida ya chakula narudi wapi? Muhimbili, si ndio? Namhudumia dogo, nikimaliza kuja kumchukua ni jioni. Natoka tena nakuja KARIAKOO. Kwa hiyo nilikuwa nakuja nakimbia nakimbia napiga harakati, napewa posho yangu, naondoka.
Okay.
Yeah. Lakini ukilinganisha na mambo nayopitia, alafu sina pesa, sina chochote, nipo nipo.
Una majukumu ambayo umepewa ni mazito.
Unafikiri utakataa brother kazi? Hauwezi. Kwa hiyo mimi nafikiri hicho pia kilikuwa ni moja ya kitu kilichokuwa kinanifanya I have to work. Natakiwa nifanye ka kitu. Yaani haijalishi, natakiwa nifanye ka kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumefika KARIAKOO, tumepata nafasi ya nipo KARIAKOO, tukaanza kuwa winga. Maisha ya winga KARIAKOO yako vipi? Au ukimwambia mtu kuwa winga ni nani? Dalali au tunahitaji?
Bana winga hivi ni mkimbiliaji, sijui unanielewa. Yaani ni mtu ambaye unachukua kitu huku, unapeleka huku, Unaongeza pesa. Kama kinauzwa shilingi 5,000, wewe utauza shilingi ngapi? 10,000. Maana
Ah, ndio wale ukifika KARIAKOO unauza kitu fulani anakwambia, hebu nikuchukulie hapa kwenye store yetu hapa nyuma.
Hizo siri za kambi bro.
Of course, ukienda KARIAKOO ama mtu anakwambia sina bidhaa, anakwambia kuna mtu anatokea kwenye pipe kaka dukani anakwambia, hebu ngoja nikuchukulie hapa nyuma kidogo dukani kwetu hapa, maana niko store hivi.
Yeah.
Huyo ndo winga yule.
Sasa by the way ndo winga, lakini sasa hizo ni siri za kambi mzee. Hatuwezi tukazitoa. Ila wewe elewa, KARIAKOO ukija uwezi ukakosa bidhaa. Yaani how comes? Kwa hiyo hata ukifika sisi hatuna, tutakwambia you just wait hapa.
Nakuchukulia hapa nyuma store kwetu.
Lakini store ni store kweli.
Ah, wewe. Kuna siku jamaa kaniambia nikuchukulie store. Jamaa wangu mwingine alikuwa ameenda duka lingine, nimekutana naye huko mwanangu. Ah, jamaa yuko anaulizia naye madukani. Kwa hiyo anakurahisishia kile kitendo cha wewe kuzurura madukani, yeye anaenda anachukua kitu anakuletea, right?
Exactly. Na ndio maana unatakiwa ulipe, katumia gharama, si ndio? Katumia nguvu, energy, si ndio? Kakimbia, kaforce, ametaka upate nini? Huduma.
Okay.
Kwa hiyo kumlipa sio kitu kibaya.
Na hauwezi kuwa winga KARIAKOO bila kuwa verified na duka fulani, eh? Kwa sababu kama umeenda kwenye frame fulani, amekupokea mwenye duka, kitu fulani hakipo, winga anachukua nafasi pale kwenda kukitafuta.
Unajua ili yes. Sawa.
Kwa hiyo inamaanisha lazima uwe na seme ni sehemu point, sehemu ya kuanzia biashara yako.
Yes. Exactly. Huwezi ukawa winga. Unajua ni vizuri ukawa upo kwenye ofisi. Watu watakukuta sehemu fulani. Hiyo ndo namna nzuri. Imagine au wateja watakukuta hewani hewani tupo hapana, ni ngumu.
Alafu akuamini.
Kwa hiyo ukiwepo dukani, umeelewa? Mimi mwenyewe nimefanya hiyo sana. Baada ya kutoka nipo, nakumbuka nilikuwa na jamaa yangu, namuita Lowassa, jamaa alikuwa na nywele fulani hivi. Nilikuwa niko hapo dukani kwake nje. Sio, umeelewa? Yeye kazi yake ni kuniagiza mimi akija mteja, kachukua kitu fulani. Mimi nimeenda nimechukua. By the way, mimi kwenye speed bro niko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni dakika moja tu nimefanya nini? Nimerudi. Ni dakika moja tu nimefanya nini?
Okay. Umerudi.
Nimerudi. Yule jamaa alipenda speed yangu. Umeelewa? Nafikiri akafika mahala akaniamini, nikawa nakaa pale sasa dukani. Mara ya kwanza kumbuka nilikuwa tu ni mtu ambaye lakini baadaye akaniamini nikawa nafanya nini?
Una movement tu. Walikuwa wanajua kama una degree yako safi kabisa, ni msomi.
Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua.
Walikuwa wanajua.
Okay.
Yeah.
Na maisha ya winga KARIAKOO, changamoto kubwa haswa huwa ni nini? Mfano, imetokea wewe upo dukani pale, duka limekuamini, ndo kama sehemu yako ya biashara na wewe pale, vitu vikimiss unavikimbilia wewe.
Yeah.
Ikatokea umeenda kuchukua bidhaa kwa mteja, imefika pale dukani, mteja akaondoka na bidhaa, bidhaa ikawa mbovu. Akaenda akaitumia, labda kama ni kitu amekinunua, anakirudisha kipo kibovu. Winga hapo unakuwa kwenye nafasi gani?
Oya bwana, hayo ni mateso. Yaani kama unaongelea challenge za mawinga, mojawapo ni hiyo ya kwamba mteja akachukua, ameenda, labda anakuja anakuambia kile kitu hakikutosha au hakikuwa hivi nilivyofanya nini, nilivyotaka, anarudisha. Sasa the moment anarudisha, kumbuka wewe kule ulishafanya nini? Ulishachukua na ulishalipa nini? Pesa. Yule mwenye aliyekupa kile kitu ni ngumu sana kukipokea mara ya pili. Alafu kumbuka alishaandikia kwamba hiki kitu nimeuza, nimeshakitoa.
Kitoa.
Unaporudi na statement za kwamba hiki kitu kimeenda namna moja nyingine tofauti, ni changamoto, hakuelewi.
Hakuelewi.
Kwa hiyo hapo sasa ndio inabidi uweke utaratibu. Sawa sawa, kwamba bwana hiki kitu umekichukua within 24 hours, uwe umefanya nini? Umerudisha, si ndio? Ndani ya muda fulani. Lakini ikiwa nje hapo basi inakuwa imekula kwako.
Okay. Ikawaje sasa kutoka kuwa winga mpaka sasa hivi tunamiliki duka letu la viatu vya wanawake?
Okay. Nafikiri baada ya hapo sasa nilipokuwepo kwa huyu jamaa, kumbuka niliondoka sasa kwa nipo, si ndio? Nikawa nipo kwa jamaa yangu, nafanya kazi zake, akiniagiza nafanya kwa uaminifu wote. Umenielewa? Baada ya muda fulani ilitokea ofisi, duka lipo. Yakawa anatafutwa mtu wa kuonekana anafanya nini? Anachukua ile ofisi. Moment yote mimi nafanya kazi kwa jamaa, nilikuwa nikisave. Chochote ninachokipata nilikuwa nafanya nini?
Nakisema.
Nakisave. Sawa. So mpaka muda unakuja wa kuonekana kwamba kuna ofisi imetokea, mimi pale pale namshukuru Mungu, nikachukua hela kwenye account, nikaenda nikafanya nini? Nikalipia. Lakini nilikuwa najua nafanya kazi ile, mimi nilikuwa najua kwamba nataka kwenda wapi. Sawa sawa. Alafu kilichokuwepo kingine, moment nafanya kazi kwa jamaa, mimi tayari nilikuwa nishatengeneza account yangu Instagram ya Mnyalu wa KARIAKOO.
Okay.
Ko nafanya kazi na posti kwake na kwenye page yangu, na posti na posti na posti. Na namshukuru Mungu nilitengeneza wateja wengi sana.
Yaani moment naendelea kufanya kazi pale, ilifika pahala hadi watu walikuwa wanaamini kwamba mimi ndio mwenye ile ofisi pale. Sawa sawa.
Okay.
Akati mimi nimewekwa tu na yule jamaa, namshukuru Mungu alikuwa na moyo wake wa kitofauti. Hakuna sehemu nyingine anaweza akakubali hicho kitu, kwa sababu ilifika hadi sehemu yule jamaa ananiambia, sasa na wewe ikiwezekana upande huu weka vitu vyako. Umeelewa? Yaani wale watu wakija, jamaa wangu popote alipo, apewe maua yake.
Ndo nani huyu jamaa? Haya maisha. Ama apewe maua yake. Kuna watu bwana wanafanya mema bana.
Ya
Sio kila mtu atakuamini hivyo Dar es Salaam hapa eti ufanye kitu fulani na nini, ni ngumu sana.
kabisa. Yule jamaa sio siri, nampa maua yake. Yaani leo mpaka kesho. Anaitwa, jina lake lipo, lakini mimi napendaga kumuita na Lowassa. Sawa sawa.
Okay.
Yeah, ana nani fulani hivi.
Sio poa jamaa wana moyo.
Ana moyo. Kwa hiyo kipindi hicho ambacho nipo kwake nilitengeneza wateja wengi. Umenielewa? Kwa hiyo muda nakuja kuchukua frame, mimi tayari nilikuwa na customers. Sawa sawa. Kwa hiyo nimefungua tu duka nikawaambia wateja tupo sehemu fulani. Ikawa tu ni mwendelezo pale tulipoishia tukaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na wanasema KARIAKOO kupata frame ni kazi sana. Unaweza ukawa na hela lakini bado ukakosa frame. Ni kweli?
Yeah, ni kweli. Ni kuna changamoto.
Na kuna muda unaambiwa hela ambayo unalipa kwa dalali inaweza kawa kubwa kuliko kodi ambayo unailipa wewe.
Yote hayo ni ya ukweli. Yote hayo ni ya ukweli.
Minimum kwa wewe, kwa uzoefu wako ambao umekaa KARIAKOO, kodi inaweza kurange shilingi ngapi kwa bei ya chini?
Kodi zimetofautiana brother. Kodi kama kodi, siongelei mambo ya vilemba nini. Kodi kama kodi ya frame, zipo frame unalipa 500,000, unalipa laki, yes, unaweza kwa uchochoro tu ukalipa hiyo.
Ndio uchochoro huo.
Linaweza likawa ni duka kulingana na sehemu ukalipa 500,000. Unaweza ukalipa 1,000,000, sawa sawa. Unaweza ukalipa 2,000,000. Kuna sehemu nyingine unalipa 5,000,000 per month, ndio.
5 ni frame hiyo. Sio ni floor, ni frame.
Frame.
Milioni 5 kwa mwezi.
Yes. Yeah, hapo hapo KARIAKOO. Kwa hiyo niko hivyo, wewe unaangalia wapi unaweza kujikuna.
Kwa nini ulichagua kuwauzia sana wanawake?
Wanawake kwa mfano mimi issue yangu ya viatu, wanawake wanapenda kuvaa. Sawa sawa. Wanawake wako active kwenye vitu vyovyote vinavyohusu wao, ukianzia mavazi, viatu, sijui nini, wako hivyo. Na ni watu fulani sio wagumu sana kutoa hela. Yeah.
Wanaume?
Wewe unaijua 130,000 ya mwanaume. By the way, sisi moka zetu ni kama laki moja na ngapi? Na 30, upate ile moka nzuri. Hizo tunanuaga brother kwa awamu ndugu yangu. Yaani utanunua leo manake mpaka sijui hata miezi 6.
Ukinunua
Sometimes hata mwaka mzima.
mmoja.
Lakini mwanamke kufanya shopping ya viatu kila baada ya wiki 3, mwezi, ni vitu vya kawaida. Nafikiri pia nilivyokuwa nakaa na yule jamaa wangu nipo, yeye kwa sababu tayari alikuwa anafanya viatu, si ndio? Aliniimpact. Mimi siku zote nikienda kufanya kazi yoyote huwa najaribu
Kujifunza.
kujifunza na kuipenda hiyo kitu. Nilipenda pia viatu. That's why nikaamua kutembea na nini? Na viatu. Nimefanya pia biashara nyingine, suti za kiume, lakini viatu nafikiri nilipenda zaidi na kuna kakitu ndio maana nikaamua.
Kukaa na ile style ya kutoka nje umevaa nguo za kike na nini. Kuna kitu unakuwa unatumia au ndo namna kwa sababu Dar es Salaam inakufundisha wewe kuwa hivyo? Na wewe kuna muda ukijiangalia unasema jamani.
Hiki mimi kuna video zangu nikiangalia mwenyewe najicheka. Yaani nasema da, ila mwanangu haya mafanikio basi siku tuyapate tu. Kwa hii siku tu tutoboe. Yeah, iko hivyo. Mi niliamua kufanya kitu fulani cha tofauti. Yeah, ndio maana nikaja na ile style. Ila vipo vitu ambavyo vilinipelekea kufanya vile. Sio tu kwamba nilifanya tu kwamba kuna vitu vilitokea. Nikakaa chini nikawaza, nafanyaje kupushi biashara yangu. Kumbuka huyo Mnyalu tunayemwongelea ana kitu ka comedy kapo ndani yake. Sawa sawa. Nikasema let me take comedy niilete kwenye nini?
Biashara.
Kwenye biashara yangu. Ni push kwa namna hiyo. Sasa hivi afu unajua sasa hivi kwenye mitandao kila mtu anakuja na macontent yake, alafu biashara wanaoposti nini ni wengi, kila mtu anaposti. Nitafanyaje mimi ili nionekane na post kwa tofauti, nafanya kitu changu kwa tofauti? Nikaamua kuja na ile. Ndio hivyo, namshukuru Mungu nilipiga tu moja. Hata sikujua kama itakuwa vile.
Okay.
Yeah, watu wakaipokea.
Na ndugu zako washawahi kuona au wazazi wako unavyovaa vile?
Wameona.
Mshole walisemaje?
First time wameona. Mzee ana shida. Mama ana shida, ila kuna baadhi walipoona walisema, hey, ndugu yetu hapa. Hapana.
Hata kama utafutaji, sio wa design hii, wachepo.
Utulia po. Mnyalu, tutarudi pia kwenye nataka nifahamu, wewe unasema nyumbani ni Iringa, ulikuja Dar es Salaam kwa ajili ya dogo, lakini baada ya kumaliza chuo wewe ulibaki Mwanza, sehemu ambayo kimsingi ulikuwa ni stranger pale, si ndio?
Yeah. Yeah. Sure. Yeah.
Hiyo unasema courage ulipata wapi ya kusema nabaki sehemu hiyo? Kwa nini ukutaka kurudi nyumbani? Na unaweza ukazungumza nini maisha yako ya pale baada ya kumaliza chuo, hauna kazi lakini upo kwenye jiji ambalo ulikuwa umeenda tu kusoma.
Okay. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikubakisha sana Mwanza na maisha yako yalikuwaje? Na unaweza kumwambia vipi mwanachuo ambaye anasoma sasa hivi, ana plani akimaliza chuo arudi nyumbani?
Bana, mimi Mwanza kwa sababu tayari nilikuwa nimejenga vimisingi vyangu fulani, nilikuwa na foundation katika swala zima la kipato. Sawa? Ndio maana nilipo yeah, bodaboda.
Ndio ile bodaboda?
Japo kwa sio bodaboda tu brother. Kumbuka Mwanza nilikuwa nafanya bodaboda, Mwanza nilikuwa nafanya stand up comedy. Sawa sawa.
Okay.
Nilikuwa naenda kwenye masherehe, kwenye kumbi za sherehe napiga nalipwa, si ndio? Lakini pia baada ya siku kwenda Mwanza nilianzisha platform ya stand up comedy inaitwa Comedy Village. Sawa sawa. Kwa hiyo nilikuwa na vitu kama vitatu hivi vya kuniingizia kipato. So far nilikuwa nalima, nilikuwa nafanya kilimo kule Swea. Sijui kama unapafahamu.
Yeah.
Swea mimi nimelima vitunguu.
Ulikuwa unalima kule?
Swea nimelima vitunguu kule pembeni. Kwa hiyo nilikuwa na hizo project hizo.
Kuna unataka kuniambia kwamba chuo sio sehemu ya kusoma tu peke yake, kusoma lazima pia ni sehemu ambayo tayari umeshaanza maisha, unapaswa kuanza kujiongeza kuanzia pale.
Exactly. Yeah, ni ukweli. Mimi kwangu ilikuwa hivyo, na ndio maana nilipomaliza niliona kwamba naondoka naenda Iringa. Kufanya nini?
Nini?
Maana nikienda Iringa naenda kwanza mawazo mapya na moja, si ndio?
Mapya.
Lakini hapa Mwanza tayari na vitu navifanya na naviona vinanipa kitu fulani. Kwa hiyo hamna haja ya kuondoka. Na kimsingi mimi nilikuwa naamini maisha yangu yatakuwa Mwanza. Nimekaa sana Mwanza.
Okay, mimi mwenyewe of course nimekaa sana Mwanza.
Nakumbuka.
Nimekaa Mwanza na kikubwa mimi nilishawahi kuambiwa kwamba ukimaliza chuo haipendezi kama hauna msingi mzuri wa kujua kwamba unaenda wapi.
Yeah.
Haipendezi kurudi sehemu ambayo umekulia kwa sababu moja.
Sure.
Kwanza kisaikolojia tu utaweza kuharibika kwamba unafika mtaani sehemu ambayo uliwaacha wenzako ambao walifeli form 4 tayari wameshapiga hatua, wanaingiza 200 300, wewe unarudi una degree yako, unafika pale mtaani unaanza upya, unaanza kupiga mizinga kwa wale ambao umewacha pale.
Yes. Oh yeah. Sio poa.
Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukawa na stress, nimetoka nimemaliza chuo, wenzangu nimewacha wamefeli form 4 au darasa la 7, lakini nowadays wana familia, wamejenga kama kujenga, wana biashara zao, wanaingiza hela.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikaambia ukimaliza chuo kama unaweza baki huko huko.
Ako ulisisitizwa, uliambiwa kabisa.
Sio nyumbani, lakini nyumbani japokuwa wenyewe wanataka uende urudi nyumbani, urudi nyumbani, lakini mimi watu wangu wa ushauri na kwamba baki huko huko, ukibaki huko kwanza ujifikirie, umetoka zako chuo, umemaliza.
Okay. Okay.
Mimi nilikuwa bodaboda pia. You understand?
Sawa. Yeah.
Kwa hiyo unakaa unajiuliza kwamba nani anayekujua ukimpakiza abiria? Hakujui mtu, anajua kama tu ni mwamba tu mmoja.
Hakuna.
Kumbe na kule unajua Mwanza pale Malimbe bodaboda wengi ni gihoda, eh?
We, pale sauti ndio, yani bodaboda wa pale Malimbe, most of them ni bodaboda.
Wengi. Hata hapa Mlimani nimeona pia wengi, vijana wengi hapa.
Okay.
Watu wamaliza chuo, wameona, sirudi kijijini mimi napambana baba bodaboda.
Yeah.
Na siku hizi kuna bodaboda za mikopo, kwa hiyo zinawasave sana.
Chap.
Mtu anakopa pikipiki, anakuwa anapiga pikipiki kutoka class na nini hivyo.
Yeah. Sure.
Kwa kimsingi iko hivyo. Nimeona pia umetrend sana na issue nzima ya nani wa Jua Kali.
Ana tumwambie hapo ukweli na yeye anapenda hapo pendapo.
Unafuatilia sana tamthilia?
Na mimi Jua Kali naipenda. Naipenda. Yaani toka tu zamani na huwa naiangalia. Though kuna kipindi fulani majukumu nini unaweza ukashangaa umekuwa mbali na kideo nini, lakini mimi tamthilia huwa nafuatilia hasa Jua Kali. Yeah. Yeah.
Okay. Sawa, ile the idea ya kusema hivi na hivi ilitoka wapi? Au ndo
Kuhusu kwanza nilianza na Ana. Yeah. That day nimekaa dukani, si ndio? Tayari mimi idea za kuongea vile zilikuwa zipo. Nakumbuka kuna moja nilipiga ile nilikuwa nasema na wewe ndugu yangu mjasiriamali siku moja moja ujipostipo.
Hai. Ujiposti. Imetrend sana pia na.
Ujipostipo. Tukiingia hapo kwenye peji yako, peji yako imetamalaki tu mapicha, tukikutazama hapo wewe haupo.
Jiposti.
Jipostipo.
Nilifanya ile.
Eh.
So nimefanya ile, nikaona kameenda mwanangu kale kadude. Sasa mimi tayari huwa najifunza kuhusu content Instagram. Unajua eh? Kwa ukiposti kitu ukiona kama kinafanya vizuri, ni vizuri hicho hicho ukajaribu tena, si ndio? Kwa mimi nilivyoposti kile nikaona kameenda, watu wanarudia nikasema ngoja nirudie tena kitu kingine, nikapiga nyingine sasa na yenyewe ikaenda. Nimemaliza hapo siku hiyo. Sasa nilikuwa nimeangalia Jua Kali that night, si ndio? Kumbuka nafuatilia Jua Kali. Nilimind sana jinsi ambavyo nimeona Ana kafanya.
Penda penda.
Sasa mimi naangalia lakini naumia, unajua. Sasa nafikiri ndo nikaamua kuexpress hisia zangu kwenye kile kitu. Umeelewa? Tena nikiwa dukani pale nikaamua niipige hiyo. Hana na wewe jipepo muda ndugu yangu mpendwa, si ndio?
Sio.
Nimeipiga nikakuta tu
Jambo limeenda.
jambo limeenda. Nikasema kumbe hiki kitu watu wamefanya nini? Wamekipenda. Ndo nikapost na TikTok. Huko TikTok sasa ndo balaa. Huko TikTok ndo kinatembea sana. Kwa hiyo ni hivyo, nafikiri tu utundu vitu vingine unafanya sio kwamba ulikuwa mnategemea vitafanya nini? Vitaenda. Lakini pia mtandaoni brother, mimi nashinda sana ndugu yangu. Kwa hiyo vitu vingine pia nafikiri ni Mungu tu anaruhusu.
Biashara yako iko mtandaoni.
Kwa mtandao nashinda, yani kushinda na mtandao mimi ndo kalba yangu wenyewe wanasema.
Okay.
Ya.
Sawa, kuna namna yote umenufaika na hivi unavyovifanya?
Mimi nanufaika brother.
Ukiachilia mbali kuuza bidhaa zako, labda let's say.
Nufaiko la kwanza brother ni kuuza.
Okay.
Yeah, yani nufaiko la kwanza kwenye chochote ninachokifanya inatakiwa ni kuuza.
Lamata hajakucheki kukupata?
Lamata mimi ile kwamba tumeongea hivi kuhusu hiyo vitu hapana, lakini ameonyesha appreciation katika kile ambacho mimi nimefanya nini, nimekifanya, mpaka kuniposti kwenye page yake ndugu yangu.
Yeah.
Hiyo ni appreciation kubwa sana ndugu yangu.
Inabidi nakumbukapo kwamba tunaweza kuigiza.
Na sema na wewe Lamata ukumbukapo kwamba mimi hicho kitu na kiwezapo. Sasa ila na appreciate aliniposti, alivyoposti kwangu mimi iliongeza pia followers kwa sehemu kubwa, lakini sio hivyo tu, watu ambao wanaendelea kunifuatilia nani? Mnyalu. Mimi nataka tu watu wanijue. Sasa waendelee kunielewa, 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 wakielewa watajua yule bwana anafanya kitu gani. Yule bwana anauza viatu, yupo KARIAKOO.
Okay.
Wakiwaza viatu moja kwa moja wanakuja kwa nani? Kwa Mnyalu.
Mnyalu, ili mtu aanze biashara KARIAKOO, anatakiwa kuwa na mtaji wa shilingi ngapi?
Yeah.
Mtaji wa chini.
Ni ngumu mimi kusema exact.
Yaani kwa experience yako wewe.
Sasa hapo brother ni ngumu kusema kwa sababu gani? Nimekwambia kuna maduka, si ndio? Kuna goli. Unajua goli ndio zile unakuta.
Tuzungumzie goli
Okay, goli. Goli ukiwa hata na milioni 3, mimi nafikiri unaweza ukaanza. Unaweza ukaanza. Na kuwa mgumu kwa sababu kumbuka kuna gharama za kupata hilo goli. Sawa sawa?
ambazo kubwa kuliko kodi.
Sasa alafu pia kuna gharama za kuweka mzigo. Si umeelewa? Ili ndo uuze sasa. Kuna mawili. Sisi wengine bro KARIAKOO tulienda sisi tu. Sisi mimi nilipata frame tu. Umeelewa? Sikuwa na hela yoyote ya kuweka mzigo kwenye duka langu mimi. Mimi nililipa frame, nilikaa zaidi ya mwezi na nusu sijaweka kitu chochote dukani. Umeelewa?
Kwa ulikopa hela au
Sikukopa brother, mimi nilichukua na yani tayari mimi KARIAKOO nilikuwepo. Umeelewa?
kwa ulichukua mzigo malikauli unasema?
Malikauli. Yeah. Kwa hiyo nikachukua tu malikauli nikabandika dukani.
Ah, okay.
Nikaanza mwendo hapo hapo. Kwa hiyo mtu akija hivyo vitu vingine tu.
Kwa sasa hivi tuko stable sasa hivi.
Mungu ni mwema, tunamshukuru. Kama sasa hivi tumefika pahala ofisini, kila kitu kilichopo ni cha kwako.
Unawaacha na watu wengine wanakusaidia.
Ndugu yangu wanakusaidia, unamshukuru Mungu. Lakini kimsingi siwezi nikasema kwa sababu ningeanza kusema kama hii hela fulani ni ngumu. Mimi niliingia na hela ya kuchukua code, nini frame, baada ya frame vitu vingine vilifuata kwa sababu mimi tayari KARIAKOO nilikuwa na nini? Na experience. Najua hiki kitu nikitaka nikipate, nitaenda wapi.
Okay.
Nimeshakaa KARIAKOO zaidi ya miaka 5 bro.
Okay.
Ndio unakuja kupata ofisi.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Hongera sana ndugu yangu. Kwa hiyo walimu tena hatuwezi kurudia tena.
Thank you brother. Kwenda Mpanda, Katavi.
Haturudi tena kwenye walimu.
Kwendapo Mpanda ndugu yangu, kwendapo Katavi. Okay.
Of course, nilikuwa natamani kuja. Lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni influence ya kutaka kumaliza chuo kikuu kwanza. Yaani ndoto yangu mimi ilikuwa ni kumaliza chuo kikuu.
Okay.
Namaliza vipi chuo kikuu? Unajua kipindi kile ambacho sisi tuna, sijui kwa kipindi chetu mkopo kidogo ulikuwa ni Disaster kupata ni ilikuwa ni changamoto.
Oh, yeah, sawa.
Na kozi pekee ambayo ilikuwa ni rahisi kupata mkopo ilikuwa ni ualimu.
Okay.
Nimeshamaliza form 6 nikasema kuna mwenzangu alishawahi kuapply mtaani, aliapply sheria kweli, lakini mkopo alikosa. Kwa hiyo ikamlazimu akae tena nyumbani mwakani aje kuapply tena ualimu ili apate mkopo. You understand? Kwa hiyo sometimes tunaenda kusoma kozi fulani kwa sababu ya kuhitimu kwanza safari fulani ya kielimu.
Okay. Sawa.
Alafu ukitoka pale unaweza kama utakwenda kusomea kitu kingine utasomea. Mfano, sisi tumesoma BAED, naweza nikaenda mass communication, nikaenda kusomea nini tena masters yangu ya nini, naweza nina room hiyo.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nienda kusomea ualimu kwa sababu nilitaka kwanza ni miliki kwanza degree.
Yeah.
Sikuwahi kuwa na ndoto kwamba eti sijui nije kuwa mwalimu sio wapi na nini.
Ah. Tumetofautiana kumbe. Umeona sasa wewe ulikuwa unataka kumiliki degree, si ndio?
Ni miliki degree kwanza. Alafu kupitia degree pale ni move on nifanye vitu vyangu vingine ambavyo vinaweza kunipatia chochote.
Tofauti na mimi ndugu yangu. Mimi sikuenda kumiliki degree. Mimi nilisomapo ualimu kwamba nimalizepo ualimu nikapatapo kaajira.
Upate.
Sasa mimi nilikuwa naamini kwamba ukimaliza tu ualimu kuna room ya kupata kazi haraka. Sasa though kwa kweli ualimu pia nilikuwa naupenda. Umenielewa? Lakini kwenye kushauriana pia nyumbani nini wakanishauri niende nini ualimu. Lakini kitu kingine nafikiri nilikuwa naamini kwenye huo mkopo. Ukiingia pia kwenye ualimu, kamkopo pale chap kwa haraka kamefanya nini?
Unapata.
Unapata. Hivyo ndo vitu vilinipeleka kwenye ualimu.
Okay.
Nafikiri ningeweza kuutumikia ualimu kama ningepata nafasi.
Lakini mpaka sasa hivi unautumia. Unajua the thing ambacho wengi hawajuagi ni kwamba ukiwa mwalimu unakuwa na room ya kujifunza vitu vingi kwa sababu learning skills unazo, teaching skills unazo.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukajifunza, nataka nijifunze biashara, ukatumia elimu yako ya ualimu ambayo kuna kichwani kwenye biashara.
Okay. Kwenye biashara. Yeah. Nafikiri iko hivyo. Yeah.
Sawa, Mnyalu, mtu akitaka kufuatilia kwenye social media anaweza kupata vipi pia na duka lako lilipo na kila kitu tuambie.
Yeah, kwenye social medias bana mimi wananifahamu kama Mnyalu wa KARIAKOO. Na hapa tuweke vitu vitatu clear kama sio vingapi, si ndio? Mnyalu ni Mnyalu wa KARIAKOO. Sawa sawa. Lakini Mnyalu pia ni MC Mnyalu. Yes, nafikiri ni vitu viwili tuviweke clear kidogo. Mnyalu ni Mnyalu wa KARIAKOO, lakini pia Mnyalu ni MC Mnyalu.
Ni MC.
Ukiingia kwenye social networks, Instagram, ukisearch Mnyalu wa KARIAKOO, hapo zitakuja details zote kuhusu viatu vya kike. Lakini ukiingia kwenye social media Instagram, ukamtafuta MC Mnyalu, sawa sawa, zitakuja taarifa zote kuhusu MC Mnyalu.
Yeah.
Unajua kuna wateja wetu wanachanganya, yule bwana analukaga lukaga KARIAKOO, unajua haiwezekani tumpe labda ile kazi kwa sababu analukaluka nini.
Watu wanatafutapo.
Jamani, Watanzania jamani, hivyo ni vitu viwili tofauti, na ndio maana ukifuatilia content za MC ni tofauti, lakini pia ukifuatilia content za Mnyalu wa KARIAKOO ni tofauti. Kwa hiyo ukipita kwenye hizo sehemu mbili mimi nafikiri wananipata.
Okay.
Kwa upande wa ofisi tupo KARIAKOO. Mnyalu wa KARIAKOO tupo KARIAKOO Msimbazi Polisi.
Okay.
Yes, ukifika tu pale Msimbazi Polisi kuna namba hapo Instagram kwenye bio yetu ya Mnyalu wa KARIAKOO, akitupigia sisi tunampokea, tunamleta mpaka dukani. Yes.
Nashukuru sana kwa time yako mzee.
Thank you brother, nashukuru sana pia na wewe kwa muda wako.
Bana, mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Mnyalu hapa, Mnyalu wa KARIAKOO. Tumezungumza mambo mengi kuhusiana na safari nzima ya biashara yake. So najua kuna kitu utakuwa umejifunza hapo. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook.